Karibu tena. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mazingira katika kijiji cha Rianyabaro, kaunti ya Kisii, mzee mmoja ana sifa tele katika masuala ya mazingira, kwani anajukumika kijijini kutengeneza ua kwa ushirikiano na kina mama. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno, changamoto hazikosekani katika shughuli hii.
Kijiji cha Rianyabaro, eneo bunge la Bonchari, kaunti ya Kisii, shughuli ya kunadhifisha mazingira imeshika kasi. Siku hii ya leo ikiwiana na siku ya mazingira ulimwenguni.
Na saa mimi kama mwalimu ambaye nafundisha hapa karibu, na naomba kama serikali ingewezekana siku ya mazingira kesho, haya maua yapatiwe nafasi kwa sababu ni maua ambayo yanapendeza.
Hili ni lango kuu la mzee Alois Mosoti, mzee aliye na sifa tele kwa utunzaji wa mazingira kwa takriban zaidi ya miongo minne.
Mimi nimekuwa nikifanya kazi ya mazingira kwa muda mrefu tangu nikiwa kijana mdogo. Nimefanya kazi kwa miaka 40 nikifundisha vijana katika area hii kuanzisha manurseries ya miti.
Kwa sasa wanakijiji wanamuunga mkono katika juhudi zake, kwani kina mama hawa wanajikimu kimapato hapa kwa usaidizi wa mzee Mazingira kama anavyofahamika hapa.
Nafagia hivi, tunapata pesa, ingine tunatumia, ingine tunapeleka kwa chama.
Mzee Mazingira anatudokezea kwamba anadhamiria kupeleka juhudi zake katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ili kuwavutia zaidi watalii nchini.
Nilikuwa naangalia wakati ma prime ministers wanakuja Kenya, hata marais, lakini mahali wanatembea maua imekatwa mzuri hakuna.
Tarehe 5 Juni kila mwaka ni siku ya kuadhimisha mazingira duniani. Lakini kwa mzee Mosoti, changamoto anazozikabili kila kukicha zinaweza suluhishwa tu iwapo serikali ya kaunti ya Kisii ama serikali kuu itamshika mkono. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.